Jambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka na ni papa hapa pekee ambapo unapokea taarifa za kimataifa, taarifa ambazo zinakuhusu wewe sana kutoka rubaa za kimataifa. Na taarifa hizi zimewezeshwa na kuandaliwa na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na Wapalestina kadhaa ambao waliuawa kwenye mashambulizi ya angani ya Israel kote kwenye ukanda wa Gaza, huku Rais Trump wa Marekani akisema Israel ilikubali pendekezo la mkataba wa kusitisha vita kwa siku 60.
Na sherehe za maadhimisho ya siku ya watoto zaandaliwa kote duniani.
Taarifa hizo na nyinginezo mtazamaji, tumekuandalia kwenye makala haya. Dakika ni 30. Karibu mtazamaji kwenye makala haya. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, twende hadi tamati. Mimi ni Isaac Lemoka.
Tunaanzia nchini Marekani. Ikulu ya White House ilisema kuwa Israel ilikubali pendekezo la kusitisha vita kwa siku 60 huko Gaza, huku jeshi la Israel likiendeleza operesheni zake za kijeshi katika eneo hilo linalokumbwa na vita.
To Hamas that Israel backed and Israel signed off on support to Hamas.
Katibu wa mawasiliano wa ikulu ya White House, Karoline Leavitt, alithibitisha kwenye mkutano na wanahabari kwamba mjumbe maalum wa Marekani kwa eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff na Rais Donald Trump waliwasilisha pendekezo la mkataba wa kusitisha vita kwa kundi la Hamas ambao Israel iliunga mkono.
I can also confirm that there's discussions are continuing, and we hope.
Afisa mmoja wa Israel na duru za Marekani zinazofahamu swala hilo zilithibitisha kwamba mkataba huo unaopendekezwa unajumuisha mkataba wa kusitisha vita kwa siku 60 na pia mipango ya kuwaachilia mateka 10 walio hai na miili 18 ya wale walioaga dunia, kwa mujibu wa shirika la habari la CBS. Kwingineko, Wapalestina kadhaa waliuawa kufuatia mashambulizi ya angani ya Israel jijini Gaza na katikati mwa Gaza, kwa mujibu wa duru za Kipalestina. Shambulizi la droni ya Israel lililenga mkutano kwenye njia panda ya Al-Saraya katikati mwa jiji la Gaza na kuwaua yamkini wa Palestina 10, huku wengine kadhaa wakijeruhiwa, kwa mujibu wa duru za kimatibabu kwa shirika la Xinhua. Ndege za kivita za Israel pia zilifyatua makombora mawili kwenye makazi ya familia ya Al-Ganawi mashariki mwa kambi ya wakimbizi ya Al-Bureij katikati mwa Gaza na kuiharibu, huku wakazi wakiwa ndani na kusababisha uharibifu mkubwa kwenye nyumba zilizo karibu. Mahmud Basal, ambaye ni hatibu wa shirika la ulinzi wa raia, aliliarifu shirika la Xinhua kwamba takriban Wapalestina 23 wakiwemo wanawake na watoto waliuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa kufuatia shambulizi hilo la angani. Wakati huo huo, Wapalestina kadhaa waliuawa kufuatia shambulizi la risasi la Israel karibu na kituo cha kutoa misaada ya kibinadamu huko Rafa, kusini mwa Gaza, kwa mujibu wa duru za Kipalestina. Israel ilifunga mapito ya mipakani na kudhibiti uwasilishaji misaada ya kibinadamu huko Gaza tarehe 12 mwezi Machi. Zaidi ya Wapalestina 4144 wameuawa huku wengine zaidi ya 12,140 wakijeruhiwa tangu Israel iliporejelea mashambulizi huko Gaza tarehe 18 mwezi Machi, kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza.
Naam, pamoja na taarifa hiyo, Rais Donald Trump wa Marekani amesema kuwa alimuonya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu dhidi ya kuchukua hatua zozote ambazo huenda zikatishia mashauriano yanayoendelea baina ya utawala wa Trump na Iran kuhusiana na mkataba mpya wa kinyuklia, kwa mujibu wa mashirika mbalimbali ya habari.
Alisema kuwa Marekani na Iran zinakaribia kuafikia suluhu kuhusiana na suala hilo katika juhudi za kunusuru maisha. Awamu ya tano ya mashauriano yasiyo ya moja kwa moja baina ya Iran na Marekani ilihitimishwa juma lililopita jijini Roma, Italia, ingawa hakuna ufanisi ulioafikiwa, kwa mujibu wa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Oman, Said Badir bin Hamad bin Hamud.
Al-Busaidi inayopatanisha mashauriano hayo. Awamu ya hivi punde zaidi iliandaliwa huku kukiwa na sintofahamu baina ya pande hizo mbili kuhusiana na mpango wa kinuklia wa Iran. Imeripotiwa kwamba taharuki inayoendelea baina ya nchi hizo mbili inahusiana na mpango wa kuimarisha madini ya uranium. Utawala wa Trump umekariri shinikizo zake kwa Iran kusitisha shughuli zake za kuimarisha madini ya uranium, lakini Iran imepinga wazo la kukomesha kikamilifu uimarishaji wa madini hayo na kushinikiza kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi. Netanyahu anayepinga suluhu ya kidiplomasia katika kukabiliana na mpango wa kinuklia wa Iran ameendelea kushinikiza operesheni ya kijeshi itakayobatilisha juhudi za Trump za kuafikia mkataba, kwa mujibu wa jarida la New York Times. Jarida hilo kuu la Marekani lilisema kuwa maafisa wa Israel wamewaarifu wenzao wa Marekani kwamba Netanyahu huenda akaagiza shambulizi dhidi ya Iran hata iwapo mkataba wa kidiplomasia utaafikiwa. Jarida hilo liliripoti mnamo mwezi Aprili kwamba Israel ilikuwa inanuia kushambulia vituo vya kinuklia vya Iran, lakini ikazuiwa na Trump anayetaka kuendelea kushauriana na Iran. Kwingineko, hatibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Iran Ismail Baghaei alisema kuwa nchi hiyo haitatii rasimu ya pendekezo la Marekani kuhusu nyuklia lililo na masharti makali. Alikariri kwamba kuondolewa kwa vikwazo kumesalia kuwa shinikizo kuu la Iran kwenye mashauriano hayo yasiyo ya moja kwa moja yanayoendelea. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Tukisonga mbele, jaji mmoja nchini Marekani aliongeza muda wa agizo la kusitisha utekelezaji wa sera ya utawala wa Trump inayonuia kukizuia chuo kikuu cha Harvard kuwasajili wanafunzi wa kimataifa. Tazama.
Agizo hilo la kuzuia kusitisha kutekelezwa kwa sera hiyo litaendelea huku pande husika zikiwasilisha agizo la pamoja lililopendekezwa au maagizo ya kibinafsi yaliyopendekezwa ili jaji ayatathmini, ambapo baadaye agizo la mwisho la kuzuia utekelezaji sera hiyo litatolewa kwa mujibu wa hati ya mahakama katika eneo la Massachusetts. Jaji Alison Barafs aliandaa mkutano kuhusiana na kesi hiyo. Mnamo tarehe 22 mwezi uliopita, Wizara ya Usalama wa Kitaifa ilitangaza kubatilishwa kwa cheti cha kuhudumu cha Chuo Kikuu cha Harvard chini ya mpango wa wanafunzi wa kigeni na hivyo kukizuia kuwasajili wanafunzi wa kimataifa. Mnamo tarehe 23 mwezi Mei, Chuo Kikuu cha Harvard kiliwasilisha kesi dhidi ya utawala wa Trump kuhusiana na sera hiyo. Siku hiyo hiyo, Jaji Barafs alitoa agizo la muda dhidi ya marufuku hiyo ya utawala wa Trump, akitaka hali ya kawaida idumishwe hadi kesi hiyo itakaposikizwa. Utawala wa Trump uliendelea kukishinikiza chuo hicho kikuu kukitii, ambapo baadaye Trump alisema kuwa idadi ya wanafunzi wa kigeni wanaojisajili katika chuo hicho inafaa kuwa 15% pekee, huku akikariri shinikizo zake kwamba chuo hicho kiwasilishe orodha ya wanafunzi wa kigeni. Kulingana na takwimu za chuo hicho, idadi ya wanafunzi wa kimataifa mwaka wa 2023 ilikuwa zaidi ya 27% ya jumla ya idadi ya wanafunzi. Kwa sasa chuo hicho kikuu kinawasajili takribani wanafunzi 6800 wa kimataifa kutoka katika zaidi ya nchi na maeneo 140. Kubatilishwa kwa uwezo wa chuo hicho wa kuwasajili wanafunzi wa kimataifa ni mojawapo wa hatua za hivi punde zaidi za utawala wa Trump kukizidishia shinikizo. Awali, mabilioni ya dola za ufadhili wa chuo hicho zilisitishwa baada ya kukataa shinikizo za serikali za mabadiliko katika muundo wa uongozi, ajira na sera za usajili wa wanafunzi. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Sherehe za maadhimisho ya siku ya watoto ziliandaliwa kote duniani huku miito ya kulinda haki na maslahi yao ikishamiri. Tizama.
Katika uga wa St Petersburg, familia zilikusanyika kwa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watoto, huku hafla mbalimbali za burudani zikiandaliwa.
Na kampuni kubwa ya kielektroniki ya Kichina ya Hisense ilitoa mchango wa vifaa vya kinyumbani kwa jamii ya Tembisa jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini wakati wa maadhimisho ya siku hiyo. Mchango huo ulijumuisha vifaa vilivyohitajika kwa shughuli za kila siku za shule za msingi na kuimarisha hali za masomo kwa wanafunzi. Na Mongolia ilisherehekea siku hiyo ikinuia kulinda haki na maslahi ya watoto. Mongolia ilianza kusherehekea siku hiyo mwaka 1996 kwa shughuli mbalimbali za burudani. Na watoto waliopoteza makazi nchini Sudan walielezea imani yao kwamba vita baina ya vikosi vya nchi hiyo na kundi la waasi la Rapid Support Forces vilivyoanza mwezi Aprili mwaka 2023 vitatokomezwa. Na tawi la Pakistan la shirika la Kichina la ujenzi na uhandisi lilitoa michango wa vifaa vikiwemo vya kielimu, michezo, vyakula, mavazi na vifaa vya kinyumbani kwa makao ya watoto jijini Istanbul wakati wa maadhimisho ya siku hiyo. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na jeshi la Uganda lilisema kuwa lilitibua shambulizi la bomu lililolenga waumini katika jiji kuu Kampala, likisema kuwa jaribio hilo lilitekelezwa na makundi tanzu ya kundi la waasi la Allied Democratic Forces lililo kwenye eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
It could have been a disaster if it was not for the vigilance of the
Chris Magezi ambaye ni hatibu wa jeshi la Uganda aliwaarifu wanahabari katika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi kwamba vikosi vya usalama viliwakamata washukiwa wawili waliokuwa wakiendesha pikipiki umbali wa takriban mita 600 kutoka kwenye madhabahu ya wafia dini ya Munyonyo kwenye kitongoji cha jiji kuu Kampala cha Munyonyo. Magezi alisema kuwa washukiwa hao walikamatwa kufuatia operesheni ya kijasusi. Siku mbili zilizotangulia, vikosi vya usalama vilikuwa vimemkamata mshukiwa wa kundi la ADF aliyefichua habari kuhusu shambulizi lililopangiwa kutekelezwa kanisani. Kulingana na Magezi, washukiwa hao wawili walikataa kujitambulisha au kufichua walichokuwa wamekibeba waliposimamishwa na maafisa wa usalama. Mmoja wao ambaye ni mwanamke aliyeshukiwa kuwa mlipuaji bomu wa kujitoa mhanga alilipua kilipuzi na kujiua yeye na mshukiwa mwingine. Hatibu huyo alisema kuwa mwanamke huyo aliyekuwa amejibandika majina kadhaa alikuwa amekamatwa mnamo mwaka 2023 lakini akaachiliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha wa kumhusisha na shughuli za kigaidi. Uchunguzi wa awali ulibainisha kuwa mumewe na babake mwanamke huyo ambao waliaga dunia walihusika katika ugaidi kwa mujibu wa Magezi. Mumewe aliuawa mwaka 2021 baada ya kujaribu kuwashambulia waombolezaji kwenye ibada ya afisa mmoja mkuu wa polisi aliaga dunia, huku naye babake akiaga dunia alipolipua vilipuzi wakati wa jaribio la shambulizi dhidi ya kituo cha polisi jijini Kampala mwaka huo huo. Magezi alionya kwamba makundi tanzu ya lile la ADF huenda yanatekeleza shughuli zake nchini Uganda, lakini akawahakikishia wananchi kwamba vikosi vya usalama viko macho. Aliwahimiza wananchi wa tahadhari na kuripoti watu au shughuli zozote zinazoibua shaka. Jaribio hilo lilisadifiana na siku ya wafia dini ambayo ni sikukuu ya kitaifa ya umma, ambapo maelfu ya mahujaji kutoka kote nchini humo na nje ya nchi huwakumbuka wafia dini wa Kikristo nchini humo. Shambulizi sawa na hilo jijini Kampala lilitekelezwa mwezi Novemba mwaka 2021 wakati magaidi walipolipua mabomu karibu na kituo cha polisi na afisi za serikali. Kufuatia shambulizi hilo, operesheni ya pamoja ilitekelezwa baina ya jeshi la Uganda na DRC ya kuvunja kundi la ADF linalohusishwa na kundi la Islamic State katikati mwa bara Afrika.
Kwa taarifa hiyo, sisi hapa studioni tuelekea kwenye mapumziko mafupi.
Mtazamaji, usiende mbali, manake kipindi Dunia Wiki Hii kikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka kila pembe. Hii unaitizama ni KBC Channel 1.
Na makala hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili.
Barani Afrika, wakuu wa kijeshi kutoka barani Afrika walikariri miito ya umoja ili kuimarisha juhudi za kukabiliana na aina mpya za vitisho vya kiusalama ukiwemo ugaidi, ulanguzi wa binadamu, uharamia, kadhalika kampeni za kueneza habari potovu.
The continent's most senior defense.
Wakizungumza kwenye kongamano la mwaka huu la maafisa wakuu wa ulinzi barani Afrika lililoandaliwa jijini Nairobi, Kenya, wakuu wa vikosi vya ulinzi barani humu walikariri kwamba umoja, kuimarisha ushirikishi na kugawana habari za kijasusi na ujuzi kutakuwa muhimu katika kukabiliana na vitisho vinavyochipuza dhidi ya amani, uthabiti na uwiano. Rais William Ruto wa Kenya alifungua mkutano huo wa siku moja akisema kuwa utovu wa usalama, uhasama wa kisiasa na mzozo wa hali ya anga ni vitisho kwa amani na ustawi wa kudumu. Rais Ruto alisema kuwa bara hili hukabiliwa na vitisho mbalimbali vikiwemo ugaidi, uhalifu wa kimtandao na uharibifu wa kimazingira, na hivyo ipo haja ya kutathmini upya mbinu za kudumisha amani na usalama barani humu. Kenya ndiyo nchi ya pili barani Afrika baada ya Botswana kuandaa kongamano hilo la wakuu wa ulinzi lililowaleta pamoja waratibu wakuu wa sera, viongozi wa kijeshi, wataalamu wa kiusalama na washirika kujadili changamoto za kiusalama na kutafuta suluhu za kudumu. Kongamano la mwaka huu ambalo maudhui yake ni kuimarisha usalama barani, kudumisha umoja katika juhudi hizo, liliangazia haja ya ushirikiano ili kukomesha vitisho vya kiusalama baina ya mataifa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Naam, Umoja wa Mataifa uliandaa hafla katika ama kwenye makao yake makuu jijini New York, Marekani, kwa heshima ya ukumbusho wa wahifadhi amani wa umoja huo walioaga dunia tangu mwaka 1948. Tazama.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliweka shada la maua ili kutoa heshima zake kwa wahifadhi 4400 wa amani wa Umoja wa Mataifa walioaga dunia tangu mwaka 1948. Baadaye aliongoza sherehe ambapo nishani za Dag Hammarskjöld zilitolewa kwa wahifadhi amani 57 kutoka zaidi ya nchi 30 walioaga dunia mwaka uliopita wakihudumu chini ya Umoja wa Mataifa, na pia mwanajeshi mmoja wa Ufaransa aliaga dunia mwaka 1973. Katika miongo iliyopita zaidi ya maafisa milioni 2 wamehudumu katika jumbe 71 kwenye mabara manne, kwa mjibu wa Guterres. Wakati wa sherehe hiyo alisema kuwa jumbe za kuhifadhi amani za Umoja wa Mataifa hukabiliwa na hali changamani ukiwemo ugaidi, uhalifu wa kimataifa na habari za kupotosha, na hivyo kuwaweka katika hatari ya kushambuliwa. Guterres alikabidhi tuzo ya mtetezi wa kijeshi wa kijinsia ya mwaka 2024 kwa kiongozi wa kikosi Sharon Winsote Sime wa Ghana. Kadhalika alimkabidhi msimamizi mkuu Zainab Glab wa Sierra Leone tuzo ya afisa wa kike wa mwaka. Wanawake hao walihudumu kwenye kikosi cha kiusalama cha Umoja wa Mataifa huko Abyei. Hafla hiyo ilikuwa sehemu ya maadhimisho ya kila mwaka ya siku ya kimataifa ya wahifadhi amani wa Umoja wa Mataifa ambayo hufanyika tarehe 29 mwezi Mei. Na Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Lee Jae-myung aliapishwa kuwa rais mpya wa Korea Kusini baada ya kuanza kipindi chake cha kwanza rasmi cha miaka 5 uongozini.
Rais huyo wa 21 aliyeapishwa katika majengo ya bunge la taifa alisema kwenye hotuba ya kwanza iliyopeperushwa moja kwa moja kwenye runinga atawahudumia watu wote bila kuzingatia waliomuunga mkono kwenye uchaguzi wa urais. Lee wa chama cha wengi cha Democratic kilishinda kwa asilimia 49.42 na kukishinda kile pinzani cha People Power kinachoongozwa na Kim Moon-soo kwa asilimia 8.27. Alikariri kwamba nchi hiyo ya bara Asia inanuia kutekeleza mabadiliko makubwa kutokana na changamoto zikiwemo ushindani kufuatia akili mnemba na mabadiliko ya hali ya anga. Lee alisema kuwa ataanzisha juhudi za kuimarisha riziki kwa watu na kufufua uchumi unaokumbwa na misukosuko, akisema kuwa serikali yake itabuni vichocheo vipya vya ukuaji na kugawana manufaa ya ukuaji kwa usawa. Alisema kuwa utawala wake utahakikisha maendeleo yenye usawa ya kimaeneo kote nchini kwa ukuaji endelevu, huku akiunga mkono sekta ya utamaduni. Alisema kuwa ataleta amani katika eneo la Korea kupitia mashauriano na ushirikiano wa Korea Kaskazini, huku akilinda watu dhidi ya ajali mbalimbali zikiwemo mikanyagano ya umati wa watu na ajali za ndege. Rais huyo alianza kutekeleza majukumu yake bila kipindi cha mpito baada ya kushinda kwenye uchaguzi wa mapema uliofuatia kuondolewa kwa mtangulizi wake Kwa mtangulizi wake afisini kuhusiana na tangazo lililotibuka la utekelezaji wa sheria za kijeshi mwezi Disemba mwaka uliopita.
Mikutano ya 60 ya kila mwaka ya Benki ya Maendeleo barani Afrika iliandaliwa katika jiji kuu la kiuchumi la Cote d'Ivoire, Abidjan, likiwaleta pamoja zaidi ya washiriki 5,000 wakiwemo marais, mawaziri wa fedha, magavana wa benki kuu, viongozi wa kibiashara na wasomi.
Rais Alassane Ouattara wa Cote d'Ivoire akizungumza wakati wa sherehe ya ufunguzi alisema kuwa tangu kuanzishwa kwa benki hiyo mwaka wa 1964 imebadili mandhari ya kiuchumi na kijamii barani Afrika. Alisema kuwa maudhui ya mwaka huu ni kufanya mtaji wa bara Afrika kuleta manufaa zaidi kwa ustawi wa bara hili na kutoa fursa ya kutafuta marekebisho na sera zinazonuiwa kuimarisha ubora wa mtaji wa mfanyikazi, kifedha na biashara ili kuleta mabadiliko ya kimiundo barani humu. Suala kuu kwenye hafla hiyo lilikuwa kuchaguliwa kwa rais mpya wa benki ya AfDB tarehe 29 mwezi uliopita. Miongoni mwa wagombea walikuwa Amadou Hott kutoka Senegal, Samuel Munzele Maimbo kutoka Zambia, Sidi Ould Tah kutoka Mauritania, Abbas Mahat Toli kutoka Chad na Bajabulile Swazi Shabalala kutoka Afrika Kusini. Benki hiyo iliyoanzishwa mwaka wa 1964 yenye makao yake makuu jijini Abidjan inanuiwa kuimarisha ukuaji endelevu wa kiuchumi na ufanisi wa kijamii barani humo. Rais wa benki hiyo Akinwumi Adesina alisema kuwa kulingana na maono ya Rais Ouattara, ufadhili wa takribani miradi yote mikuu ya miundo misingi nchini Ivory Coast imefadhiliwa na benki hiyo. Rais mpya wa benki hiyo alihimizwa adumishe na kuharakisha juhudi zilizoanzishwa na Rais Adesina, huku akimpongeza kwa kuendeleza benki hiyo kuwa nguzo muhimu katika kufadhili ustawi barani humu. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Naam, na udharura wa kukabiliana na uhaba mkubwa wa makazi kote duniani ulipewa umuhimu katika kikao cha pili cha Baraza la Makazi la Umoja wa Mataifa.
Zaidi ya wajumbe 1,000 wakiwemo mawaziri, mamea wa miji, wajumbe na wawakilishi wa sekta hiyo, mashirika ya kimataifa, makundi ya kijamii na wasomi walihudhuria mkutano huo wa siku mbili. Kwenye mkutano huo, washiriki walihitimisha maamuzi yaliyoahirishwa kwenye kikao cha mwezi Juni mwaka 2023, huku juhudi zikiimarishwa za kushughulikia uhaba wa makazi duniani, kubadili mitaa ya mabanda na kubaini hatma ya miji ya kisasa inayozingatia maslahi ya watu. Ana Claudia Rossbach, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la UN Habitat, alisema kuwa mpango wa shirika hilo wa mwaka 2026 hadi 2029 unanuiwa kushughulikia mojawapo wa changamoto za dharura zaidi za kimaendeleo wakati huu ambapo ni uhaba wa makazi. Rossbach pia alisema kuwa kwa vile zaidi ya watu bilioni 1.1 wanaishi kwenye mitaa ya mabanda kote duniani, ilhali wengine milioni 300 hawana makao, mpango huo wa shirika hilo unatarajiwa kukabiliana na mzozo huo. Huku mahitaji ya nyumba yakiongezeka, serikali ina jukumu la kuwekeza katika muundo msingi na teknolojia za gharama ya chini zinazohitajika kuhakikisha upatikanaji wa nyumba za bei nafuu katika miji mikuu, kwa mujibu wa waziri wa ardhi, ujenzi, nyumba na ustawi wa miji nchini Kenya, Alice Wahome. Baraza hilo la UN Habitat, ambalo ndilo asasi ya juu zaidi ya kufanya maamuzi duniani kuhusu ustawi endelevu wa miji na makao ya binadamu, huzileta pamoja nchi zote 193 wanachama Umoja wa Mataifa na wadau wakuu kila baada ya miaka 4. Kasichana Masha, Dunia Wiki Hii.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, mawasiliano, muundo msingi, biashara na mwingineo unaonufaisha pande zote husika. Tazama taarifa hiyo.
Makala ya pili ya maonyesho ya magari yaliandaliwa jijini Nairobi nchini Kenya, huku wateja wengi wakipendelea zaidi magari ya kielektroniki, ambapo kampuni ya Kichina ya utengenezaji magari ya kielektroniki ya BYD ilisema kuwa idadi kubwa zaidi ya Wakenya wanaanza kutafakari kununua magari ya aina hiyo. Na kundi la 20 la madaktari wa Kichina nchini Senegal linatoa mafunzo kuhusu tiba za kiasili za Kichina kwa wahudumu wa afya na wanafunzi wa kimatibabu. Na wanafunzi wa shule za sekondari la vyuo wa lugha ya Kichina nchini Uganda walionyesha ujuzi wao wakati wa shindano la ufahamu wa lugha hiyo lililoandaliwa huko Luwero. Na taasisi ya Confucius nchini Zambia iliandaa awamu ya mwisho ya shindano la ufahamu wa lugha ya Kichina kwa wanafunzi wa kigeni, ambapo walibainisha ufahamu wao wa lugha hiyo na utamaduni wa Kichina kupitia mashairi na nyimbo. Na wanafunzi wa lugha ya Kichina wa shule za msingi, zile za upili na vyuo nchini Zimbabwe walionyesha ujuzi wao wa lugha ya Kichina kwenye shindano lililoandaliwa na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Zimbabwe jijini Harare. Na shamba la kisasa la mpunga la takriban hekta 20,000 lilianzishwa na China kusini mwa Msumbiji mwaka 2011 na wezesha wakulima kuishi maisha bora. Na Mersin ambalo ni mojawapo wa miji mikuu ya bandari ya Mediterranean nchini Uturuki inaimarisha juhudi za kuhusika zaidi kwenye mpango wa Kichina wa biashara na muundo msingi ili kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kiteknolojia na China na kuwa muhusika muhimu zaidi katika biashara ya kanda hiyo. Na juma la filamu za Kichina liliandaliwa jijini Budapest nchini Hungary ili kuimarisha mabadilishano ya kitamaduni kupitia filamu. Na idadi ya watalii kutoka China wanaozuru Uhispania iliongezeka pakubwa katika robo ya kwanza ya mwaka huu, huku idadi ya safari za ndege za moja kwa moja baina ya nchi hizo mbili ikiongezeka maradufu. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, hapo ndipo tunalikunja jamvi la Dunia Wiki Hii.
Tufanye hivi tena juma lijalo muda na wasaa kama wa leo, tukiwa na matumaini makubwa kwamba hizi taarifa umeweza kufaidi nazo kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Weka miadi nasi tena juma lijalo muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.